J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, niko na Uchebe hapa na tunapiga story, ni shabiki wa Young Africans na mwanachama kiujumla. So tunapiga story kwa sababu dirisha la usajili liko wazi, aweze kutupa tathmini yake kile ambacho nakiona katika dirisha hili la usajili. Uchebe, habari bwana?
Bwana, mimi niko njema kama unavyoniona, ninaendelea kupendeza na wakawaka, ndevu zangu si unaziona eh? Na zinajitambua kuliko klabu ya Makolo.
Ndevu zako zinajitambua sana.
Zinajitambua sana na zina msimamo kuliko klabu ya Makolo.
Umeanza kuwadharau mapema sana bwana Simba bwana. Bwana Uchebe.
Si tunawadharau, tunawaambia ukweli. Unajua nikisema nadharau maana naweza nikaangalia nikasema hiki kitoto hiki sio nini. Lakini nawaambia ukweli kwamba Simba bado wako serious. Umenielewa? Na hawajai kuwa na msimamo. Ndio maana mimi nawaambieni kabisa ndevu zangu zina msimamo kuliko nini? Klabu ya Makolo.
Sawa, tuanze kwenye klabu yako ambayo inashusha vyuma, wanatangaza kila siku. Na Young Africans mpaka sasa wameongeza kandarasi kwa baadhi ya wachezaji wao. Tumeona hilo, Pacome ambaye alikuwa anazungumziwa amebakishwa pale, Mudathir amebaki, Dennis Nkane yupo sana. Lakini pia tunaona ameshukisha jana Kouma, kocha Folz yupo pale. Tunamuona Balakonte yupo. Na pia kuna baadhi ya wengine wanahusishwa kina Boyeli pale mbele, kuna mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Kwako huu ni usajili wa aina gani msimu huu? Engineer amesema kwamba msimu unaofuata utakuwa ni balaa, usajili utakuwa mzito, na pia mtakuwa mna benchi kubwa la ufundi.
Yes, mimi ni comment tu kusema kwa Yanga hii ya safari hii hatuhitaji kufika Zanzibar kwa kutumia boti. Mimi nawahakikishieni kwamba kwa usajili huu chini ya kocha Romain Folz hatuhitaji tena kufika Zanzibar kutumia boti. Kinachotakiwa tu wa Tanzania sasa hivi tukitaka kwenda Zanzibar ni kuangalia sehemu gani pa kupita, kwa sababu wagawanya bahari ya Hindi wameshajitokeza. Kwa usajili huu inatosha kabisa. Hawa ndio fimbo ya Musa. Umenielewa? Kama mtu ambaye umesoma sana, ni mtu wa kufuatilia Biblia, unaambiwa aliyegawanya bahari ya Shamu ni nani? Ni Musa. Kwa usajili huu wa Yanga tuupe kwa jina la Musa. Umekuja kugawanya bahari ya Hindi. Kwa sasa hivi tukitaka kwenda Zanzibar ni free. Ni free. Unataka nini sasa?
Hili ndio lile tofali mnalochangia
Unataka nini zaidi ya hilo? Umenielewa? Unataka nini? Kwanza ukiangalia kama mimi Uchebe Yanga, morali iko juu mpaka sasa hivi. Kupitia usajili tu nachangia fedha la nani, tofali la ubingwa. Umenielewa? Wakiniambia jezi kitoka ndio siseme nakuwa namba moja. Tunashindwaje timu yetu kufanya vizuri? Tunashindwaje? Kwa hiyo tuna hakika kabisa kwa usajili huu chini ya uongozi makini, chini ya mdhamini wetu makini GSM, Engineer S, hakika ubingwa huu tunaubeba tena. Ubingwa huu
Uchebe. Lakini hawa wachezaji bwana mnasajili bado mjaona kwenye pitch na kuweza kuyavaa yale mazingira ya ligi yetu ya Tanzania, pia kuwa na muunganiko, pia mkafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
wanasema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Kizuri kinajiuza chenyewe na kibaya lazima kiingie kujitembeza. Kwa usajili huu sidhani kama kuna mtu anakuwa na wasiwasi. Nani asiyemjua Balla Conte? Nani asiyemjua Lassine Kouma? Nani asiyemjua Celestine Okua? Nani asiyemjua Casimiro kutoka Zanzibar? Nani asiyemjua Ninji kutoka Zanzibar pia? Nani asiyejua kandarasi iliongezwa kwa bwana Pacome Zouzoua?
No doubt Pacome sawa, wanamfahamu
Haya, nani asiyemjua Mudathir Yahya?
wao, wanamfahamu vizuri,
Nani asiyemjua Dennis Nkane?
anafahamika vizuri. Hawa wapya sasa hawa
Sasa ndo nakwambia, nataka nikwambie kitu kimoja. Celestine Okua, Lassine Kouma, tuna Musa Barakonte, umenielewa?
Musa Balakonte
Hawa tu watatu hao. Hawa wanasema ili chungu kikae lazima kinahitaji figa ngapi? Hizi sajili tatu tulizokutajia zimeshaniambia Uchebe, msimu ujao 2025-26 tusipobeba vikombe vyote Yanga ambavyo tunashiriki, waulizo wao.
mpaka kule kimataifa.
Yaani wewe ukimwona Yanga klabu bingwa, jue kombe la kwetu. Ukimwona Yanga NBC Premier League, kombe la kwetu. Ukimwona FA, kombe la kwetu. Ukimwona Ngao ya Jamii, kombe.
La kwetu. Ukimuona Muungano imekwisha.
Hapo kwenye ligi ya mabingwa bwana, kidogo mkae pembeni kwa sababu engineer ameshasema nyinyi mnataka kucheza makundi tu
Sikiliza. Siku zote mbinu za kivita zina mambo mengi. Yaani Engineer Hersi, nataka niwaambie jambo moja. Kama ulishafuatia vita vya Majimaji, umenielewa? Vita
ya maji maji.
wanasema Kinjeketile Ngwale. Lakini ukija pale Iringa vita vya Wahehe pale na Wajerumani, kama angalie mtu mmoja alikuwa anaitwa nani?
Kwawa.
Ndio Engineer Hersi. Umenielewa? Anakuita mpinzani kama unavyotaka ni. Njoo anakupa maneno matamu, ukifika kwenye kambi lako unakutana na wanajeshi hatari. Umenielewa? Ulishaienda benki wewe kukopa mkopo. Wameshaikupa mtu kauzo. Wanakupa mtu ambaye kwamba hata mdada anavyokushawishi unasema mkopo ndo huu. Kumbe mkopo una raha.
Wavuta.
Ila unapofika wakati wa kurejesha mkopo wako, watu wanaokuja, unapomtafuta yule dada aliyekushawishi uchukue mkopo mkuti. Ndio maana nawaambieni Engineer Hersi anavyowashawishi vilabu vingine kushiriki mashindano na Yanga, hata waliopo klabu bingwa huko wanasema mbona kucheza na Yanga kama rahisi rahisi.
Wao wacheza makundi tu wanataka.
Yanga mipango yao wanataka kucheza makundi tu, wanataka kufika robo finali tu. Kuna jeshi kubwa liko huku, akiliachilia hapa hakuna kiumbe kinachokatisha, hakuna kiumbe. Sasa ndio maana nimewaambia kwa Yanga hii mpya, kwa Yanga hii sijaona kama kuna kiumbe kitapona.
Kwenye mashindano yote mtaoshiriki nyie. Hamna atayepona.
Yaani mimi nawaambieni msimu huu 2024-25 tumekusanya vikombe vingapi?
Vitatu vya hapa ndani.
5.
Na ile Toyota Cup mnahesabu.
Sasa kile sio kikombe. Kaizer Chiefs wakwemo.
Mwaka huu hajawaalika.
Ngoja, kwa nini ameogopa? Kwa nini?
Mwaka huu wamebaki na kombe lao.
Wewe sikiliza. Yaani sisi hatuna huruma. Yaani waliokwepa msimu uliopita 2024-25 ni wale klabu bingwa tu. Wao wenyewe wanapiga hesabu wanasema afadhali Yanga aliteleza. Make tulitakiwa tupite na vikombe vyote 6. Sisi tulikuwa kwenye mashindano 6. Tuliacha klabu bingwa peke yake. Sasa msimu huu tunataka tuambie, wewe ukitushirikisha kwenye kombe lolote, hata liwe la mtaani, wana Yanga tutacheza. Wachezaji tunao, benchi la ufundi tunalo, uongozi bora tunao, mdhamini bora tunaye. Wewe tualike pepote, tuendee kushusha ngamia. Na msimu huu hatuhitaji ngamia tu. Tunahitaji TANAPA watupe Simba, tule supu.
Jeuri hiyo ya wana Yanga.
Tunahitaji TANAPA watupe nini? Simba, tuweke supu.
Sawa sawa. Wana Yanga ukiambiwa uwape neno sasa hivi, tukimalizia upande wa Yanga unawaambia nini?
Yanga bingwa. Maneno machache kama mdhamini wetu GSM. Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga na hatucheki na yeyote kwenye vikombe. Yaani sasa hivi tunazungumza poa poa. Sasa hivi tunazungumza tukute tunapohitaji, tukishaanza mashindano. Utazungumza na mimi hivi Uchebe.
Mnataka lenu.
Hey, kombe liko pale tulimwachie nani?
Sawa, Uchebe upande wa pili bwana watu.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.